Kurasa 1000 za kitabu cha mafanikio ya Rais Samia. Kitabu cha mafanikio ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kikubwa mno. Leo ninapotaka kuanza ukurasa wa 1001, nataka nichukue wasaa huu niwaeleze Watanzania wenzangu mafanikio yaliyoandikwa kwenye kurasa 1000 zilizopita. Kurasa 1000 za mafanikio ya Rais Samia zimegawanyika katika maeneo manne ambayo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Sura ya kwanza, maridhiano. Hapa Rais Samia hakumaanisha kujenga jamii ya watu wanaokubaliana katika kila jambo, bali watu wanaokubaliana katika kutofautiana kwao na wakati wote maslahi ya nchi yanakuwa mbele. Katika aya ya pili aliandika na nukuu, "Ninatamani kujenga umoja pasipo kujali tofauti zetu za kisiasa, kidini, kikabila na nyingine zote. Hili litawezekana kwa kujenga jamii inayopata haki sawa mbele ya sheria, isiyobaguana na inayotoa fursa sawa za kiuchumi kwa wote." Mwisho wa kunukuu. Aliyoyafanya kutekeleza hilo ni mengi, ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa haki jinai nchini, kufanya maboresho ya sheria za uchaguzi, kuruhusu mikutano ya hadhara na kuimarisha uhuru wa kujieleza, kutoa maoni na kupata taarifa. Sura ya pili, ustahimilivu. Lengo kubwa la Rais Samia kwenye sura hii ni kujenga taifa imara, lenye mshikamano na lisiloyumbishwa yumbishwa. Katika dunia ya sasa ambapo kila taifa linapigania manufaa yake, kunakuwa na matishio au vitendo vya kuyumbishwa, iwe kiuchumi, kimazingira, kijamii na kisiasa. Na ndipo Rais Samia anapowasihi Watanzania kuwa ni lazima tuwe na ustahimilivu kukabiliana na hayo yote. Ustahimilivu huo umeonekana katika kurasa 1000 ikiwa ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanyika kwenye sura ya kwanza ya kuleta maridhiano. Sura ya tatu, mabadiliko. Kitu pekee cha uhakika kwa mwanadamu ni mabadiliko. Iwe unataka au utaki, utabadilika kwa hiari au kwa lazima. Mabadiliko yaliyowekwa kwenye kurasa 1000 za mafanikio ya Mheshimiwa Rais Samia ni mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ambayo tayari yanatunufaisha Watanzania wote. Kiuchumi, mmeona namna miradi ya uwekezaji imeendelea kumiminika nchini, ambapo baadhi yenu mmepata ajira na wengine biashara zenu zimekuwa kwa kuuza vifaa vya ujenzi na malighafi za viwandani, na tumeanza kuandika dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Kisiasa, wote ni mashahidi kuwa mikutano ya hadhara ameirejesha, na hivi karibuni bunge limepitisha mabadiliko ya sheria za uchaguzi kama wadau walivyopendekeza. Wapinzani wanao uhuru wa kukosoa, kuhoji na kujieleza kwa mujibu wa sheria bila kuwa na hofu ya kukamatwa. Kijamii, Rais Samia ameendelea kuweka mifumo inayotoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu kwenye ajira, mifumo ya kusaidia makundi maalum ambayo ni wanawake, watoto na vijana, na mamilioni miongoni mwenu mmenufaika na kazi hii. Sura ya nne, kujenga upya. Hapa Rais Samia ameeleza kuwa lengo kuu ni kukuza uchumi ili kuongeza ajira kwa vijana wenzangu na kufungua fursa kwa makundi yote ya kijamii nchini. Sisi wananchi ni mashahidi juu ya miradi mikubwa inayotekelezwa nchini kwenye sekta mbalimbali kama vile bwawa la Nyerere, daraja la Kigongo Busisi, SGR, maboresho ya bandari, ujenzi wa barabara, ukarabati na ujenzi wa meli. Kilimo ndio kinazidi kuwa cha kisasa, kipaumbele kikiwa ni kuwahusisha vijana. Huduma za afya zimeimarika hadi ngazi ya vijiji. Vijiji vyote vitakuwa na umeme ndani ya muda mfupi. Lengo la maji linafikiwa, elimu ni bure na mikopo sasa hadi vyuo vya kati. Hakika kurasa 1000 za kitabu cha mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan zimesheheni mengi.
Hapo nimewamegea kidogo tu, bila shaka kurasa zijazo zitakuwa njema zaidi, kwani katika uandishi wa mafanikio haya Tanzania yote inamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Mama Yuko Kazini.